Ni adui mkubwa, mjenzi wa taifa. Nini hasa kisababisha kinda? Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi. Uvivu. Sara, Sara, yaani bado ungali pale pale. Nyumba hii haifuki walau moshi, hata kama chakula ni taabu kwako.
Kutafikaje moshi Yona mume wangu? Mwenzio hapa nilipo kichwa kimeudara mto siku nzima. Unajua si kwa ajili ya raha wala uzembe, ni maradhi.
Ndipo tufe njaa.
Sivyo?
Ndivyo Sara, njaa ileti shibe.
Mnaelewa Yona, lakini hapo awali nikiwa mzima na afya yangu, mbona sikufanya ajizi? Nikiandaa na kukaribisha ule wewe. Leo weje kazi hizo zinishinde, basi alaumu maradhi.
Basi mbona usimwite bintio akaja na kukupeleka hospitalini?
Mwache mtoto apumzike Yona, hivi atayashika mangapi?
Apumzike? Sara, apumzike nini? Kwani mimi nilipumzika kumpeleka shule?
Haidhuru au kupumzika, ila sote tulijizatiti japo kwa taabu hizo kuwalea watoto hao Yona.
Sara, wajua kwamba siku zote mbegu ipandwayo haina budi ila kuzaa, na inapozaa mavuno yake huvunwa. Mtu itakaza sahani yake akijua kwamba itamfaa tena, kinacholelewa hakina budi ila kulea.
Ni sawa Yona, sina shaka na kauli hiyo yako ya hekima. Wajua mtoto huyo amewafaa wanono wake kwa hali na mali. Nasikia kulipia elimu ya chuo kikuu si lele mama. Jambo hilo limewashinda hata wanaume wenye mishahara minono serikalini.
Si neno. Sijua kwamba siku zote kutoa ni moyo na usambe ni utajiri.
Si lakini pamoja na moyo huo Yona, mtu hujikuna ajipatapo.
Sawa. Ila wajua kwamba siku zote fimbo ya mzee umrithi mtoto wa kwanza, na wao wenyewe ni wajibu.
Yona, fimbo anarithi watoto wa kiume, si wa kike. Huyu sasa ana familia na ndoa ina majukumu.
Ndoa. Sawa. Unathubutu kuzungumzia ndoa? Angeipata wapi ndoa ile kama siku elimu ambayo mimi nilijinyima ili yeye mwenyewe ipate? Wajua tena nikumbukapo malezi damu hufuka.
Yona, ni kweli sehemu hii ulicheza vizuri kabisa na mtoto huyu fahamu na ukushukuru, ila amewafaa wanono wake sana sana.
Wajua nilijua hivi nikuulize sana. Ni jambo gani la ajabu kuwalipia ndugu zake karo ndo jambo la ajabu?
Wala si hoja hiyo.
Na hoja yenyewe ni ipi?
Ugonjwa huu singenibakisha hata nikaiona leo. Kama si aliyekuja na kunipeleka kwenye wataalamu, leo hii singekuweko. Unajua ulikuwa umenila na kuniacha chicha. Chicha kavu kwenye mwako wa jua. Kama si neema Yona, leo hii labda hata ningekuwa kumbukumbu tu.
Nilijua tu. Nilijua utamtetea kwa sababu ana gharama ya matibabu yako.
Yona, si mimi tu, ila sote tumeufaidi ulezi wetu.
Na hivi nikuulize, ni jambo gani kubwa alonifanyia humu nyumbani?
Yona, unasahau mara. Si Neema ametuajiria wafanyakazi kutusaidia hapa nyumbani.
Na wako wapi wafanyikazi yako?
Hiyo ndo ajabu hasa. Wajua kizazi hiki hakitaki kufanya kazi, wanakuja tu kazini kwa ajili ya mishahara. Wachapakazi hodari ni jonzi lililopotea. Lakini hapo awali nikiwa mzima, Yona, mbona tulishirikiana kuwalea watoto hawa hata kama tulikuwa na taabu?
Wajua hivyo ndivyo unajua, hivyo ndivyo asitutilie pondo hapa tena au unamaanisha nini?
Simaanishi hivyo Yona, kwamba mzigo aliotuondolea ni mzito, nasi yafaa tumuelewe.
Unamaanisha nini? Wajua ni wazi kama mchana, kwa sababu anagharamia matibabu yako, hivi utasema lingine.
Si mimi tu Yona, ila sisi sote tumeufaidi ulezi wetu. Hata wewe Neema ukutumia hela za kununua dawa. Kwanza hapo ulipo ushatumia mapeni yote kwa wazee wenzako ili wasikuite shabiki.
Shabiki.
Sara, unaniita mimi Yona Sabiki?
Naam Yona, lau sivyo angekuwa amekubandika majina na kukupiga vijembe pasi na wewe kujua.
Ala, kumbe hivyo ndivyo unavyowaambia wanao.
Vipi tena?
Eti mimi ni mzigo, eti mimi Yona wananisaidia, unanichonganisha nao.
Hapana, unafanya makubwa bure tu mwenzangu.
Wajua hii ndio tabia yenu nyinyi wanawake. Miaka inapozidi kusonga, mnatuona sisi kama tambara mbovu, hata lisilomjia mpiga deki akilini.
Wasiwasi wako tu bure Yona. Kila mara tukizungumza likatokea lisilokaa akilini, unarudi pale pa watoto wangu tu. Hivi watabaki kuwa wangu hadi lini Yona? Ni mara ngapi tulitamani kuziona sura zao?
Ah, basi usije tukafanya marefu kuliko inavyostahili, eh?
Haya, lililobaki sasa ni sisi wazee wake kumpa baraka zetu.
Baraka nazo anazo. Ila nikuulize, hivi leo nyumba hii haifuki na isinjaa na kitu.
Usijali Yona, nimeshamtumia Dina salamu aje akatuandalie chochote. Mwenyewe hapa mwili mzima mfano wa bua.
Tumungoje Dina alete salamu tule salamu, sio?
Sivyo kwamba hata kawia, hivi sasa yupo njiani, anafika aje kutuandalia chochote.
Ah, idhuru nitasubiri. Wacha tumungoje huyo Dina alete salamu tule salamu. Kaingie ndani upumzike. Nataka kwenda kuona rafiki zangu Luka na Beni kidogo tuweze kucheza cheza kidogo. Kaingie ndani upumzike.
Haya.
Na usisahau kwamba nakupenda, eh? Nakupenda kama kutoka hapa mpaka huko mbali. Sawa? Kaingie ndani. Uvivu ndio adui wa baadaye, tujiepushe na uvivu, tujenge taifa. Uvivu ndio.